Nafikiri kwa upande wa ofa hajaanza leo, tokea tu msimu ulipomalizika ule uliopita tayari ofa zilikuwepo, lakini Yanga waliamini kwamba ili waweze kuwa na kikosi kizuri ni lazima waweze kuwa na Diarra. Waliweza kumshawishi na kuweza kumsalisha mkataba wa miaka 2 ambao bado yuko nao, lakini kutokana na ambacho kimeonekana katika michuano hii ya AFCON, zile timu zimekuja kwa kasi na kuweza kuongeza dau, kitu ambacho kinapelekea kutengeneza mazingira ambayo pengine mwisho wa msimu Yanga wakashindwa kumzuia na kuweza kumruhusu, kwa sababu madau yamekuwa yako mengi kwenye timu nyingi kutoka Afrika, timu nyingine kutoka Ulaya.
Yaani hizo klabu kwamba zimeongeza dau kwa ajili ya kumnyakua huyu mlinda mlango.
Ya dau limeongezeka kubwa, na wako very serious, na hata kwa upande wa mchezaji pia wanataka wamuongezee kitu kikubwa, ingawaje bado hawajazungumza na mchezaji kwa sababu bado mkataba wake unafanya asiwe na nguvu ya kuweza kuzungumza, lakini kimsingi ofa zimekuja. Kuna zaidi ya ofa 6 ambazo zimekaa mezani ambazo zikihitaji Diarra aweze kwenda kutumika katika timu nyingine.
Ofa 6. Na wanahusishwa pia Wydad, pia wana mpango na wao pia kuwasilisha ofa kwa ajili ya huyo mlinda mlango Djigui Diarra.
Kwenye ofa ambazo zilikuwepo kulikuwa kuna timu 2 kutoka Afrika na timu 4 kutoka Europe. Ambazo za Europe kulikuwa kuna timu 2 kutoka Ufaransa, lakini nyingine kutoka nchini Denmark.
Ambazo zinashiriki ligi kuu.
Kuna timu 2 za ligi kuu, nyingine sio ligi kuu.
Na kwa jinsi ambavyo ulivyoangazia, unafahamu vizuri bila shaka yale ya kiutawala hasa Young Africans. Unadhani hawawezi akachukuliwa kwenye dirisha hili ama kwa msimu huu?
Kwa msimu huu itakuwa ni ngumu, kwa sababu ukiangalia malengo walionayo klabu ya Yanga katika msimu huu, wanatamani waweze kufika mbali katika michuano ya Afrika. Ndio maana unaweza kuona hata baada ya kutofanya vizuri katika dirisha kubwa la usajili, impact ya kuonekana dirisha dogo wameingia kwa kasi kubwa sana kujaribu kuchukua nyota wengi ili kuweza kutetea malengo walionayo. Kwa hiyo sioni wakimruhusu katika dirisha hili, isipokuwa naamini kwamba dirisha kubwa patakuwa pana kazi ya kufanya, ingawaje baadhi ya viongozi na baadhi ya matajiri wanatamani kumuona akiendelea kubaki, wakiamini kwamba ndio kiongozi au muhimili wa klabu yao kutokana na mambo mengi ambayo akiyafanya. Ujue sio tu golikipa, lakini pia ni kiongozi na uwezo wa kuweza kuongoza wengine na kuinspire wengine. Hata kiwanjani ana msaada mkubwa sana kuweza kushauri timu inakwenda utulivu. Kwa hiyo ni kama tunasema ndio engine ya timu.
Endapo kama timu hizo ambazo zinamhitaji na zina kiwango kikubwa cha fedha, dhamira yao ni kumsajili kwa wakati huu, hili haitawezekana pia?
Ujue kila kitu kinawezekana, inategemea na kiasi. Ujue yani malengo yanakuwa yanavunjwa na kiasi. Kwa hiyo kama kitakuwa ni kiasi kikubwa ambacho pengine Yanga wakakifikiria wakaona kinaweza kuwafanya waweze kuendelea, watamwachia. Kwa yani ushawishi wa fedha ni kila kitu, hiyo huwezi kupinga. Kwa hiyo kama dau likipanda katika level ambayo Yanga hawezi kuhimili, itabidi aweze kuondoka, sababu mwisho wa siku timu kwa mafanikio yanatafuta, lakini kubwa zaidi kuhakikisha kama pia wenyewe wanaingiza kipato kupitia wachezaji au biashara ya mpira.
Kwa hiyo kiuhalisia Yanga wapo katika wakati mgumu kuhusiana na kumbakisha Djigui Diarra.
Kidogo imeanza kuwa changamoto kutokana na kile ambacho amekionyesha kule.
Na kwenye dirisha kubwa lijalo nadhani ni ngumu zaidi.
Ni ngumu, lakini unajua saizi Yanga ukiangalia ni kama timu ambayo inatamani kujipambanua kuwa miongoni mwa timu bora Afrika. Watu hawalioni hilo. Ukiangalia hata sajili ambazo wanafanya Yanga wameshavuka sehemu kubwa sana kusajili. Leo hii kutumia dola 500,000 600,000 imekuwa ni kawaida tokea dirisha kubwa lililopita. Kwa hiyo unaweza kuona kwa taratibu wanaanza kusogea kwenda kwenye kushindana na timu kubwa. Sasa ukishafikia hatua unaweza kuchukua mchezaji kwa dola 500,000 600,000, maana yake unaweza ukakonka soka la Afrika na mchezaji wote anza kabakia kukaa na wewe. Lakini pia kuna malengo na ushawishi, utakuwa ni shahidi. Aziz Ki alitakiwa muda mrefu sana Wydad, lakini baada ya kuzungumza na rais wa Yanga wakawekeana malengo, ilimfanya aweze kubakia kwa wakati fulani ili pengine kuweza kupelekea malengo ya. Kwa hiyo ushawishi, lakini pia na mahusiano ambayo anayo rais wa Yanga na wachezaji wake imekuwa ni silaha muhimu, na inakuwa ni ngumu kuweza kuwatoa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wamekuwa wakifanya na kiwagaidi mpaka kufikia pale. Hakuna ambaye aliweza kumfahamu Diarra before Yanga. Amekuja Yanga, amepewa nafasi, ameweza kuonekana. Kwa hiyo na wenyewe wamekuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kulipa zile fadhila, lakini pia wakiangalia malengo makubwa ambayo klabu iko nayo. Kwa hiyo naamini kwamba ni biashara ambayo inategemeana fedha, lakini pia na ambavyo viongozi Yanga watakuwa wameangalia kwa upande, kwa sababu pia kuna swala zima la maisha ya mchezaji. Kama inafika hatua unahisi kwamba anakwenda kupata kipato kikubwa, Na ni career yake ya soka, wakati mwingine sio vizuri kuweza kumzuia. Ndio maana waliweza kumruhusu mtu kama Kisinda aweze kuondoka kwa sababu tu ya ile dawa ambayo alikuwa ameweza kupewa, lakini pia na biashara ya Mayele iliweza kufanyika pia.
Kwa hiyo Yanga kwa hivi sasa ni klabu ambayo imeshaanza kufanya usajili wa kiasi kikubwa cha fedha.
Yaani wanatumia pesa kubwa kwenye kusajili wachezaji ni wakubwa. Kama ukiangalia hii biashara ya Depu ni biashara kubwa sana inafanyika, biashara kubwa. Lakini mbali pesa ya kumlipa mchezaji, lakini pia kuweza kumnunua kutoka kwa timu yake kule Poland. Kwa hiyo tayari wameanza kuipambanua, sio timu tena ya kutumia dola 80,000 100,000, hapana, huko alishatoka.
Kwa hiyo biashara ya Depu tayari imeshakamilika
Ni swala la muda na kumtangaza tu. Nyoge ni kuambia kitu bila moge vinakuwa virudi nyuma
na dau kubwa ambalo Yanga ameitumia.
kabisa kabisa. Yeah.
Na wakati wote anajumuika na timu Zanzibar kwa ama
Muda wowote kutokea sasa utasikia taarifa kwa umma ya, ikiweza kutangazwa mtaambiwa msubiri saa 2 usiku, lakini taarifa itakuwa inakwenda kutangaza.
Na ni mchezaji hatari ama?
Mpaka anacheza Poland sio kitoto, mpaka apate nafasi kwenye timu ya taifa ya Angola. Sio mchezaji mzuri, mchezaji mdogo, mchezaji mkubwa ambaye wameweza kumpambania na kumhitaji ili pengine waweze kufikia malengo walionayo hasa ya klabu bingwa barani Afrika.
Hivi taarifa za Sila zikoje?
Hiyo ya Sila kiukweli katika meza yangu mimi haijafika. Yaani katika meza yangu haipo. Na kama haijafika kwangu siamini sana.
Hilo linafahamika pia. Okay, na kwa jinsi ambavyo ulivyowatazama viongozi wa Young Africans, washaanza kuanza maisha bila kuwa na Djigui Diarra.
Hapa I say sio rahisi na bado alikutazamiwa. Na ndio nikasema kwamba sio rahisi kuweza kumwachia katika dirisha hili ukizingatia na mechi ambazo wanazo hasa za klabu bingwa, lakini pia kipindi kupata kipa ambaye mwenye level ya kama ya kwake sio rahisi. Na ndio naamini kwamba biashara hii inaweza kwenda kufanya kwa dirisha kubwa, dirisha dogo sio rahisi. Kwa leo hii kupata kipa mwingine mwenye hiyo kariba yake, na ukiangalia wana mechi ngumu hizi, mechi zao hizi tatu za kwanza kuamua timu yao ya klabu bingwa katika hatua inayofuata, sidhani kama itakuwa rahisi kuweza kumwachia kipindi hiki.
Tulitaarifiwa ama kulikuwa na uvumi nadhani kwamba Balla Conte na Doumbia huenda angeelekea Singida kwa mkopo mara baada ya Young Africans kuchukua wachezaji wawili, Chaki pamoja na Damaro. Hizi taarifa za hawa zikoje?
Nafikiri kikubwa Yanga wanachokiangalia saa hizi ni kuweza kuwatoa wale wachezaji kama walikuwa nimezungumza. Sasa unapotaka kumuondoa mchezaji ni lazima pawe pana maridhiano baina ya mchezaji pamoja na, lakini ni kama vile wachezaji kama hawako tayari na wanataka kuendelea kupambania namba katika klabu ya Yanga. Uzuri ni kwamba usajili wa Damaro ni kama usajili wa ndani, kwa hiyo hauwezi kuwa na madhara katika swala zima la kimataifa. Lakini kimsingi kweli ni wachezaji ambao hawapo kwenye mipango ya mwalimu kwa sasa, na mwalimu alikuwa amefungua milango atafuta nyota wengine ambao watakuja kuziba nafasi zao ambao tayari Yanga wameanza kuwatafuta. Kwa hiyo yanayoendelea baina ya wachezaji na viongozi ni sehemu ya kawaida ya kutengeneza majadiliano, mwisho wa siku mnakubaliana na mambo mengine yanaendelea, kwa sababu hata kama wakiamua kubaki uwezekano wao kupata nafasi ni mdogo, kwa sababu mpaka nasikia tu Yanga wanaamua kuongeza baadhi ya nyota, maana yake nafasi zao hazipo. Kwa hiyo sio tu yaani kwa klabu haiwezi kuwa shida, isipokuwa binafsi kwa wao wenyewe watakuwa changamoto, watajikuta kwamba wanakaa benchi na wanakosa match fitness ambacho kitapelekea baadaye watakuja kuondoka waweze kupunguza uwezo wao.
Kwa hiyo kubwa leo tuondoke na hili ambalo umelizungumza kwamba kwenye ofisi za Young Africans kuna ofa kubwa ama kuna ofa mbalimbali kwa mlinda mlango Djigui Diarra.
Yeah. Kabisa kabisa kaka.
Okay. Basi ni kushukuru sana kiongozi kwa ushirikiano wako mzuri kabisa kwenye eneo hili.
Nashukuru sana kaka.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.